Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu katika imani, karibuni tena katika darasa la Ustadhi Wembe Online TV. Usiache kusubscribe, usiache kushare na usiache kulike ili tuweze kwenda sambamba katika vipindi vijavyo, ili unawe uweze kupata faida zinazokujia moja kwa moja katika chaneli yako pendwa hii ya Ustadhi Wembe Online TV ama Shufaa Hubs Ruqya Center. Na ndugu zangu katika imani, siku nyingi sana zimepita, tulikuwa tunaelezana kuhusu dua, namna gani ya kujikinga dhidi ya hasadi, vijicho na maadui, jinsi gani ya kutatua matatizo kupitia dua. Lakini kuna baadhi ya watu wamenifuata inbox na kunieleza kwamba ustadhi, kuna wengine hawajui dua wala hawajui namna ya kufanya kwa kutumia hizo dua. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu huyu, wengine akawafadhilisha juu ya wengine, na hii ni utendekaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo insha Allah Ta'ala, kuanzia leo hadi vipindi vijavyo insha Allah Ta'ala, tutaelekezana mambo mbalimbali ya kujikinga, mambo ya kufanya ili kuondokewa na uadui ama kuepukana na vitimbi vya shetani laanatullahi alayhi na wachawi laanatullahi alayhi na mahasidi wengine kwa kutumia miti. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiumba miti ama ameiumba mimea, mataan lakum wal an'amikum. Kuiumba mimea hii ni kwa ajili ya faida ya wanadamu na wanyama, mataan lakum wal an'amikum. Kwa hiyo insha Allah Taala tutaelekezana vipi tutaweza kujinasua katika matatizo tuliyonayo kwa kutumia miti, kwa sababu wengine hawana uwezo ama hawana elimu ya kusoma dua, hawawezi kusoma dua. Mtu ukimwambia soma Hizbul Bahari ushamtatiza. Mtu ukimwambia soma dua Jaushal Kabiri umeshamtatiza, kwa sababu Jaushal Kabiri yenyewe haijui ipoje, kusoma kwenyewe hakujui. Umenipata eh? Sasa hii ili kila mmoja awe katika usawa, basi tutaelekezana katika mambo ya miti, kwa sababu mwingine anajua dua, mwingine anajua miti. Insha Allah Taala tutaelekezana kwa kutumia miti ama mimea asili katika kufanya nini? Katika kujisaidia, katika kujitibu, katika kufanya kila aina ya njia insha Allahu Taala. Insha Allahu Taala tutazungumzia miti. Katika miti hii leo tutaanzia na baadhi ya miti kama miwili mitatu kwa ajili ya kujisaidia mambo mbalimbali. Kwanza tutaanza kujifunza jinsi gani vipi utaanza kuufata ule mti na kuuchuna. Miko ya kutumia dawa ni ipi? Kwa sababu kuna ile ya kwamba unaenda kutunda tu kwa sababu wewe unahitajia, lakini katika masuala ya tiba kuna miko yake. Kitu cha kwanza unamtanguliza Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishamtanguliza Allahu Subhanahu wa Ta'ala, unamuomba dua ama unaomba dua katika kuchukua ule mti. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba dua ni silaha kwa kila muumini. Dua ni silaha kwa kila muumini. Kwa hiyo katika kuendea ule mti unafaa kusoma dua, si Kiarabu, unasoma katika lugha yoyote ambayo unaijua, lakini imani yako unaiweka kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye ameumba ule mti, na mti unasikia na unatenda kazi kwa amri Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Utaenda katika mti Leo tuanze na mti wa mkunazi. Katika mti wa mkunazi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameujalia kwamba huu mkunazi una baraka nyingi sana kwa mtumiaji. Kwa hiyo wewe ambaye unaishi na mkunazi karibu, kwa nini unapata matatizo wakati dawa uko nayo? Kutoka majani yake, magome yake, mizizi yake, matunda yake, faida nyingi. Lakini utapata mtu ana matatizo lakini kitatuzi kiko pale pale, kitatuzi kiko pale pale. Kwa hiyo ni wewe ufanye nini? Ujipinde na kuchukua ule mti. Kwa hiyo utaenda pale na kumwambia Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza utaenda kwa kuanza na salamu. Katika mti wowote nenda na uanze na salamu, kwa sababu salamu ni kiunganishi cha amani, kiunganishi cha amani, kwa sababu katika miti kuna kila aina ya viumbe viko pale. Kwa hiyo unafaa kwenda pale kwa amani, si kwa fujo, unaanza kukata kata miti ovyo na mambo mengine. Ndugu mpendwa, kwa hiyo kitu cha kufanya utaenda kupiga salamu pale, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mara ngapi? Mara tatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu warahmatullahi wabarakatuh, mara tatu. Ukishamaliza mara tatu, basi unamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala dua ya kwamba ya Rabbi, hakika mimi ni mja wako, nimekuja hapa kwa ajili ya mti huu. Ya Allah, umeumba mti huu kwa ajili ya faida ya mwanadamu, mataan lakum wal an'amikum. Kwa hiyo pale tayari unamwambia Mwenyezi Mungu ya kwamba umeshatuahidi ya kwamba mataan lakum wal an'amikum, kwamba umeumba mti huu ama umeshatuambia kwamba umeumba miti kwa ajili ya faida ya mwanadamu na wanyama. Kwa hiyo leo hii ya Rabbi, nimekuja katika mti huu na matatizo kadhaa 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 kadhaa. Unamwomba Mwenyezi Mungu, unamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uombi miti. Kuna watu wanaomba miti, lakini usiombe miti, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mti umeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kitu chochote hakifanyiki bila ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukishafika pale, salamu alaikum mara tatu, kisha unamwambia ya Rabbi, nimekuja hapa na matatizo yangu. Ya Rabbi, umetuumba sisi wanadamu, umetuumbia mimea kwa ajili ya faida yetu. Basi kwa faida hii ya mti huu ya Rabbi, hakika unajua siri zake na athari zake. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, nachukua mti huu kwa idhini yako, niende nikatumie kwa kazi ya kadha kadha kadha. Kwa hiyo utaorodhesha yale matatizo ambayo uko nayo. Mimi ya Rabbi nina chango la kizazi, mimi ya Rabbi nina nuksi, mimi ya Rabbi nina vifungo, mimi nina kila aina matatizo ambayo yanatokamana na mashetani na watu. Ya Rabbi, kwa baraka ya mti huu na kwamba ya Rabbi ujalie taufiki ya kwamba ninapoenda kuutumia mti huu ya Rabbi, basi niweze kuponyeka ama uweze kutibu yale matatizo ambayo niko nayo katika maisha yangu, katika mwili wangu, katika biashara zangu, katika familia yangu. Unamwambia Mwenyezi Mungu kwa kunyenyekea. Sio umefika katika msitu ama sehemu kuna miti unaanza kukatakata, hiyo haifai. Tunza mazingira mazuri. Kwa hiyo baada ya kumwambia Mwenyezi Mungu ya kwamba nahitaji mti huu kwa baraka zako, naomba taufiki ya kwamba ninapoenda kuuchukua basi ujalie baraka na taufiki na shifaa ninapoenda kuutumia katika kazi yangu kadha kadha. Ukishamaliza hapo sasa, kumbuka hapo umemtanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimaliza hapo unarudi tena katika mti. Ewe mti, sasa unaongelesha mti, unauamuru mti, sio kwamba unauomba mti, unauamuru, unauamuru ukufanyie kazi. Ewe mti fulani, ewe mti wa mkunazi, Allahu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba kwa sifa kede kede, amekuumba kwa siri na asrari ambazo ni zina faida katika maisha ya mwanadamu. Basi leo hii biidhnillahi, kwa amri ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala, basi naenda na kuchukua ama nachukua sehemu ya matawi yako, nachukua sehemu ya majani yako, nachukua sehemu ya magome yako, nachukua sehemu ya mizizi yako, pale ambapo sasa mwenyewe utajua kwamba unachukua katika kipengele gani katika matatizo uliyo nayo.
Kwa hiyo nachukua vitu hivi kwa ajili ya kazi fulani. Kwa hiyo utaongea pale ya kwamba mimi nachukua mti huu ama nakuchukua wewe mkunazi kwa ajili ya kwamba uende ukafanye kazi ya kadha kadha kadha, uende ukatibu chango la kizazi, uende ukatibu nuksi, uende ukatibu kila aina maradhi yanayotokamana mashetani na watu, uende ukatibu kila aina matatizo niliyo nayo. Hapo umemtanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa ndipo unarudi kwa mti, unauongelesha mti, unasikia. Ukishamaliza pale, basi chukua mti wako, chukua mti wako, kama ni magome, kata magome. Usiharibu miti yote, usiharibu miti ya kwamba unaong'oa, kwamba unaotoa kabisa. Chukua kile ambacho kinastahili ya kwamba unaweza kuchukua na kisha unabakisha pale pale kwa ajili ya kwamba wengine wanakuja wanafanya nini, wanakuja watumie, ama kuna wadudu, kuna wanyama wengine ambao wanategemea mti ule. Sio kwamba unaong'oa wote. Kama ni mizizi, basi unachukua mizizi tu, na kama ni majani chukua majani, usichukue zaidi ya vitu ambavyo hujavitaja pale. Kwa hiyo ukishamaliza kuchukua pale, iwapo kama umebeba sadaka hii, sadaka watu wengi sana hawaelewi hii sadaka ni ya kazi gani. Wanafikiri kwamba hii ni ya majini, hii ni ya nini. Siku zote ukitaka jambo lako lifanikiwe, basi sadaka. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba watibuni wagonjwa wenu kwa kutumia sadaka. Kwa hiyo mfano umechukua punje za nafaka. Zile punje za nafaka ukizimwaga pale kwenye ule mti, ni kwamba ile ni sadaka ya kwamba mdudu yoyote akija akila pale na kusema alhamdulillah, basi Allah subhanahu wa ta'ala atajalia nguvu na tofiki na baraka kwa jambo lile lako ambalo ulikuwa unakusudia, kwa sababu umepeana sadaka pale. Sadaka ina nguvu, sio kwamba ati unachukua nafaka ati wengine wana zile itikadi ya kwamba unaenda kumwalia majini, sijui unaenda kufanya nini. Innamal a'mal binniyat. Kwa hiyo nia yako ni kuchukua ile sadaka kwa ajili ya nini? Ya wadudu na wanyama wengine ambao wako pale kwa ajili ya ule mti. Kwa hiyo wakija wakiona majani yamechukuliwa, kwa hiyo tumepata kitu fulani, tunakula na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anajalia baraka na taufiki katika jambo lako. Sio kwamba ati unaenda pale unamwalia nafaka majini ama kitu gani. Hapana. Kwa hiyo lazima unafaa kuelewa, lielewe hilo ndugu yangu. Katika kutoana sadaka, peana sadaka popote, peana sadaka. Ukichukua mti peana sadaka pale, kama umebeba unga wako ule, unga wa sembe ule unamwaga pale kwa ajili ya wadudu, umenipata? Umebeba nafaka, umenipata? Lakini nia yako ni kusema ya kwamba ya Rabbi Mwenyezi Mungu, kwa sadaka hii ni kwa ajili ya wadudu ama viumbe vilivyo hapa. Weka unga wako, weka nyunyiza unga wako, weka nafaka pale, alafu sasa nenda zako nyumbani. Ushaona? Ama wakati kabla hujaenda nyumbani, basi unaomba tena Mwenyezi Mungu, ya Rabbi Mwenyezi Mungu, hakika nimechukua magome haya, nimechukua mizizi hii, nimechukua matawi haya ya mkunazi ama ya mti wowote ule. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, nakuomba taufiki na kuomba ya makbuli kwa yale ambayo ninaenda kuyafanyia kazi, naenda ukajitibu ya Rabbi, na kuomba taufiki na makubuli ya Rabbi katika mti huu ninapoenda kuutumia. Maliza pale, nenda zako nyumbani. Ukishaenda nyumbani pale sasa ndipo unaenda ukautumie, kama ni kuoga, ni kujifusha, ni kutengeneza nyungu, ni kunywa, sasa ni wewe. Hii ni kwa ajili ya wale ambao wana maradhi, wametembea sana mahospitalini lakini hawajui namna, umefanyiwa sana visomo lakini bado, tumia miti. Wengine dua hawazijui, tumia miti. Nimekuelekeza kipindi hiki jinsi gani ya kuchukua mti. Uagize mti ukufanyie kazi, uagize amru, upe amri. Allah subhanahu wa ta'ala amekufadhilisha katika hii dunia, wewe ndo commander in chief katika hii dunia. Unaweza amuru biidhnillah, amuru mti ukufanyie kazi. Ndugu yangu mpendwa, Leo kumbatia hii sehemu ya kwanza katika tiba ya miti. Kumbatia hii sehemu ya kwanza katika tiba ya miti. Kwa hiyo tumeelekezana jinsi ya kuchukua mti. Sehemu ya pili na ya tatu na kuendelea, tutaelekezana vipi kila mti utaenda kuuchukua, vipi kila mti utaenda kuutumia katika matatizo mbali mbali. Usiache kusubscribe, usiache kushare ili mwingine akaweze kupata faida hii, na hii itakuwa ni sadakatun jaria, sadaka yenye kuendelea, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie pepo Firdausi kwa ajili ya haya ambayo tunafikisha kwa wale ambao hawana elimu. Insha Allah taala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.